Denga, mchezaji wa pekee kutoka Simba aliyeweza kuifunga Yanga mara mbili mfululizo kwa kufuatana, Kibu Dennis. Sawa, kwa maana yake mchezo wa 2-0 Februari 2023 akiwepo na Robertinho, lakini hakuonekana vipi, akaja tena wanakula chuma tano, aliingia kambani kwa kupiga heda pia.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Sawa, umeelewa vizuri eh?
Bao pekee la Simba.
Kwa hiyo huyu hapa unazungumza Kibu Dennis, mchezaji wa pekee kutoka Simba na Yanga, mchezaji pekee kutoka Simba na Yanga eneo la ushambuliaji alienda AFCON.
Mm. Mm?
Watu wamesahau hiyo. Mchezaji wa pekee kutoka Simba na Yanga eneo la ushambuliaji alienda AFCON. Yaani kaenda kutana na kina Samatta, kina Msuva, kina Mombwa.
Mm.
Achana na wa Azam, sijui Sopu, Faisal, hawa ni Azam. Nazungumzia kutoka Simba na Yanga kwenye eneo la ushambuliaji.
Na Yanga.
Maana yake yeye alikuwa mahiri zaidi msimu wa 22 23, akashawishi kocha Amrouche Adel kwenda naye AFCON na jopo zima la TFF la benchi la ufundi.
Mm.
Si ndio naelewa?
Sawa sawa.
Kwa hapa namzungumzia Kibu Denga. Lakini alimtoa bado mchezaji mwingine tena alienda AFCON, Chama Clatous Chota. Hapa nazungumzia former MVP two times kwenye ligi yetu ya NBC Premier League.
Chama. Mm. Sawa sawa sawa.
Sawa, ukizungumzia wachezaji yoyote anayekuja hapa mahiri, kiungo mshambuliaji lazima afananishwe na Chama. Kwa hiyo unazungumzia icon ya ligi yetu kwa misimu mitano mfululizo, acha ule aloenda Berkane.
Icon. Lakini pia mfalme wa Simba.
We good. Yaani ukiacha nazungumzia ligi nzima.
Ah, ligi nzima.
Ndio maana kila anayekuja wataanza huyu anamzidi Chama, huyu anamzidi Chama. Tusiongee class, tuipe thamani, alafu form tuiache iendelee.
Mm. Sawa sawa.
We good.
Mm.
So hawa wachezaji mahiri hakuwakuta, walipishana naye.
Mm.
Alikaa nao wiki moja tu.
Moja.
Baada ya hapo Simba ikaelekea Mapinduzi.
Zanzibar.
Yes. Kwa hiyo kuna some star ambao wengine walipewa mapumziko kama nakumbuka.
Sawa sawa.
Walipewa mapumziko, kwa tayari mimi nampa Abdulhaki Benchikha, nampa mwezi wa kwanza.
Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
AFCON hawakuwepo hawa mastaa.
Hawakuwepo.
Sawa?
Mm.
Alafu kukawa na Mapinduzi Cup. Kwa ule nimeutoa. Kwa nimempa Disemba, nimempa February, nimempa na March.
Pinduzi. Mm.
April imeisha bado.
Haijaisha.
Umeelewa eh? Kwa nimempa miezi mitatu timilifu, yani siku 90. Mimi kwangu nimeona progress. Kwanza aliibadilisha Simba kutoka kwenye ile imani kwamba wachezaji wa Simba wamekuwa wazee.
Mm. Wachezaji wa Simba?
Wamekuwa wazee, walikuwa wanaitwa wazee wakati wanakula tano, sare na Namungo, sare na ASEC Mimosas Benjamin Stadium hapa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Maneno yalikuwa ni mengi sana.
Mm.
Nakumbuka huo mwaka hadi huyo mfalme tunayemzungumza hapa wa Simba pamoja na ligi yetu Clatous Chota Chama, huyu mchezaji alipatwa adhabu na klabu ya Simba.
Mm.
Unajua walipishana, alikuwa na adhabu na Simba kama ya wiki 3-4 hivi.
Eh, alisimamishwa, yeah.
Sawa? Mashabiki wa Simba hawakudiriki kusema aondolewe.
Mm?
Walisema aondolewe, amezeeka, achoka, sijui nini, anatugharimu, sijui nini. Maneno yalikuwa ni mengi sana.
Kweli kabisa.
Lakini baada ya kurejea kwenye adhabu, aliwapa alama na JKT Tanzania.
Mm.
Isamuyo apapiga jiwe moja nje ya box. Aliwapa alama moja dhidi ya Azam, foul alipiga nje ya mbali sana. Sawa, mechi ambayo Simba walishikwa na Azam.
Mm.
Prince Mpumelelo alikosa magoli zaidi ya mawili na moja aliweka. Tunakumbuka hiyo.
Mm.
Sasa tunazungumzia wachezaji ambao aliwarejesha. Kuna baadhi ya wachezaji aliimprove viwango vyao, akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala.
Mpaka sasa hivi.
Zimbwe, fullback ya kulia na ya kushoto za Simba zilikuwa zinasemwa maneno yasiyofaa, wamechoka, it's time sasa wabadilishwe, la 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 la.
Mm.
Zimbwe akainuliwa, akarudi kwenye hali yake, akaenda AFCON, akaimprove kiwango chake, akarejea tena kwenye ligi. Till now wapo kwenye form na Shomari Kapombe, na nadhani wamevuka assist 4-4 kama nakosea 5-5 kwenye ligi. Kwa maana yake mimi narejea kusema yes, umri unaanza kukataa, lakini ameimprove viwango vyao na morali ndani ya vyumba, kwa sababu ni kocha mkubwa kuliko wao wachezaji wote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Labda tu nitamtetea Saido Ntibazonkiza.
Mm?
Yes, huyu mchezaji aliocheza ligi kuu nchini Ufaransa, Ligue 1.
Mm.
Huyu daraja lake ni la juu. Umri umekataa, lakini klasi ya mtu huwezi kuigusa. Yaani Benchikha hawezi kuwa kocha wa ligi daraja la pili Ufaransa.
Benchikha?
Hawezi kuwa kocha wa ligi daraja la pili, kocha mkuu Ufaransa. Lakini Saido Ntibazonkiza amekuwa tegemeo kwenye timu ligi daraja la kwanza Ufaransa. Kwa unaelewa concern yangu?
Hapo nimekupata vizuri.
Alikuwa kwenye daraja la kina Mbappe, kina Ibrahimovic.
Sawa sawa.
Yaani wale tegemeo kule na mimi tegemeo huku.
Mimi nakuweka daraja moja.
Sawa sawa.
Naeleweka vizuri au nianze upya?
Eleweka vizuri kabisa.
Nimeeleweka eh?
Eh.
So bado naendelea kuonesha ukubwa wa baadhi ya klasi walizonazo Simba.
Mm.
Hapa nikimzungumzia mfano Ngoma Fabrice.
Mm.
Huyu mchezaji ambaye amecheza Raja Casablanca, timu ambayo ishakuwa bingwa Afrika.
Mm.
Sawa?
Mm.
Hapa ameshacheza AS Vita, Simba alishakula mkono kule Bujumbura kule.
Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
We got.
Mm.
Ehe. Hapa namzungumzia mtu kama Che Malone Fondoh, mchezaji ambaye ana ndoto siku moja awe kwenye call up ya timu ya taifa ya Cameroon.
Mm.
Unapoenda kwenye timu ya taifa ya Cameroon, maana yake wewe ni level ya kina Samuel Eto'o, Patrick Mboma, sio unaelewa? Unazungumzia Rigobert Song, mchezaji aliyekuwa tegemeo kisiki beki timu ya taifa ya Cameroon.
Mm.
Tembo, we good. Kwa kama wewe unataka kuicheza timu ya taifa ya Cameroon, wewe nakuweka kwenye hiyo level. Hiyo inazungumzia Simba.
Simba hiyo ya benchi.
Yes, lakini hapo alimkuta Jean Baleke anaondoka. Alimkuta Moses Phiri anaondoka.
Moses Phiri. Mm.
Baleke alikuwa kwenye kikosi cha Mazembe kikubwa. Mazembe klasi yake huwezi kuifananisha na Simba wala Yanga.
Mazembe?
Huwezi kufananisha klasi yao na Simba na Yanga. Class. I ain't talk about form.
Ah, okay, class.
Naongelea class.
Class. Sawa sawa.
Hawa ni mabingwa wa Afrika, kombe la shirikisho, washatoa top scorer, washatoa mchezaji bora barani Afrika, Samatta Mbwana Ali. Kwa klasi yao iko pale.
Mm.
Wamecheza fainali ya kombe la dunia la vilabu dhidi ya Internazionale Milan 2009 2010 dhidi ya Inter Milan.
Mm.
Jose Mourinho ameondoka, Benitez ndo kashika kijiti, mabingwa Inter Milan dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo unazungumzia class. Au nianze tena?
Ah, nimekuelewa.
Kwa nadhani umeelewa hapo nikizungumzia daraja la Benchikha, lakini hizi zote klasi nilizozitaja Benchikha 2023 nao, yani ndio sasa hivi anashikilia yeye top 3 ya makocha bora barani Afrika. Ni lazima baada ya kudondoka sasa huko kote, akiona vision, kwa sababu kuna vision na mission.
Mm.
Vision ni mpango wa muda mrefu. Mission ni ile ambayo inasukuma kwenda kufikia vision, right? Kama una vision nzuri na mission zako ni ngumu sana kwenda vizuri. Inawezekana vision za Simba ni za mbali kubwa, yes, mimi naheshimu hilo, nafahamu daraja la Simba walilopo, lakini haoni mission, wanasema currently mpango wa muda mfupi, wakati tunauendea mpango wa muda mrefu.
Mrefu. Mm.
Huwezi kufika kule kama hujaanza na hapa.
Sawa sawa.
Mpango huo Simba pengine anaona hauendi vizuri. Kwa nini? Vitu vyote vinaanzia huku juu kwenye daraja la uongozi, muundo, structure, umeelewa ya uendeshaji.
Mm.
Kuna structure na strategy.
Ya bwana.
Yes, muundo inawezekana strategy yao ni nzuri, lakini muundo jinsi ambavyo wanapeleka vitu vyao pengine Abdul Haq ameona haviendi. Kwa sababu wachezaji anao, yeye ni kocha mzuri, shida nini?
Kocha mzuri, wachezaji nao.
Abdul Haq mzuri, na Abdul Haq yeye hataji wachezaji kwa ajili ya kuandaa. Yeye anataka leo kama Jose Mourinho. Mchezaji wa kimkakati.
Haamini kwenye kesho.
Na kuuliza wewe na mtazamaji wetu atusaidie.
Mm.
USM Alger na Yanga, nani aliperform vizuri zile finali?
Nisemaje?
Na Yanga finali za 23 24 kombe la shirikisho barani Afrika. Nani alikuwa favorite? Yanga of course.
Yanga yeah.
Sawa. Lakini mipango ya Abdulhak Benchikha na wachezaji wake, umeelewa, objective zilifaulu.
Mm.
Kwa maana yake ana mipango mizuri.
Sawa sawa. Mm.
Sio kama unaelewa.
Mm.
Ehe, kwa kwangu mimi naona Abdul Haki akihitaji kuondoka mimi namsupport. Tena nitamsindikiza vizuri.
Una?
Namsindikiza vizuri tu kwa sababu vitu haviendi vizuri pale Simba.
Tuanzie hapa. Vitu gani ambavyo haviendi vizuri na wapi ambapo Simba wamemkosea huyu kocha ambaye ana profile kubwa lakini pia CV kubwa?
Kwanza huwezi kutoka kuwa kocha namba 3 bora barani Afrika alafu unaelekea kutafuta top 10 yenyewe kuingia kwa tabu msimu huu.
Top 10?
Kuingia kwa tabu msimu huu. Anaenda kuwa either awe first runner au second runner kwa sababu hiyo nafasi ya pili yenyewe tiatia maji.
Mm.
Kumbuka ligi imechezwa mwezi wa 8, wa 9, wa 10 yote na wa 11 tunamhesabu yeye hayupo.
Hayupo yeye.
We got.
Yeah.
Hapa hakuna kocha wa Simba aliyeingia kama kocha bora wa mwezi. Sawa?
Miezi yote hii hayupo.
Hakuwepo. Sasa naanzia alivyokuja.
Mm.
Namweka hiyo hiyo Novemba 11, wala sitaki kumuua.
Mm.
Namweka 11, 12, alafu ligi ilisimama.
Sasa 11 na 12, kama unakumbuka mchezo ulichezwa nusu 12, alichukua Alibanda Bruno Ferri wa Azam ambaye naye ni kocha mkuu kwenye makaratasi.
Azam. Kocha mkuu.
Kwenye makaratasi, lakini kiwanja cha mazoezi na kwenye vyumba na kwenye benchi kocha mkuu Dabo.
Sawa sawa.
Sawa, sasa sijui tuzo wanapeana vipi kule chumbani na hela zilizochukuaga. Alafu mwezi wa 11 ligi ilikuwa imesimama Afrika kwa sababu ya AFCON. Very good.
Yeah.
Tukarudi mwezi wa pili na watatu na wanne, ligi hapa ndo inaendelea, si ndio? Gamondi amechukua mara tatu, Bruno Ferri amechukua mara tatu katika miezi 6, katika miezi 8. Yeye hajachukua hata mara moja. Sasa kwenye ligi ambayo unacheza Afrika Mashariki, umetoka kaskazini Algeria. Tunafahamu thamani na ubora wa ligi ya Algeria na quality yao, sawa? Sasa umetoka Algeria, imekupatisha kwenda kuwa kocha namba 3 top 3 wa kocha bora barani Afrika, si ndio? Unakuja kwenye ligi ya Afrika Mashariki waliozidiwa kwenye rank, sawa? Unashindwa kuchukua hata kocha wa mwezi. Alafu kuna hati yake hata nafasi ya pili unaigombania kwa tabu kwa sababu ya ubora walionao Azam sasa hivi, na bado hawajamalizana.
Wana mchezo nao.
Yes, head to head hawajamalizana. Namba za Azam ziko pale. Azam ndio first runner sasa hivi kwenye ligi, si ndio? Mshindi wa pili, yani kwenye ile msimamo.
Yeah.
Azam ana mchezaji anagombania top scorer na mchezaji wa Yanga aliye juu.
Sawa.
Azam wana mchezaji anaongoza kwa assist kwenye ligi, Kipre Junior. Huyo huyo Faisal naye ana contribute kwenye assist. Azam wanatoa kocha bora mara tatu kwenye ligi yetu ambayo imechezwa mara 7 tu, miezi 7. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri kesho.
So unaelewa kwamba Azam wapo kwenye daraja gani sasa hivi?
Wa moto.
Kama Sidibe ambaye ligi inaanza tuliongea kabisa ni beki tatu bora kwa sasa kwenye ligi yetu, anawekwa ubao na Msindo Pascal Mbongo. Wewe Azam unaona na kikosi cha aina gani? Akaminko alipigwa adhabu tukamsahau, na moja kati ya midfield bora za katikati eneo la kukaba tatu kwenye ligi yetu, huwezi kumwacha Akaminko. Yanga washaye kutuma barua ya wazi, kweli sio kweli?
Kweli kabisa.
Lakini hawa hawa wana mchezaji anaitwa Sospeter Bajana, ana majeruhi sasa hivi tunavyoongea, huu mwezi unaenda watatu, lakini hakuna kilichopungua. Uogopi?
Nje.